Ni kilele cha habari za Wito. Kipi kimetendeka karibu nawe? Kitaifa na kimataifa.
Ni tarehe 15 mwezi Februari mwaka 2022. Hujambo na karibu kwenye kilele cha habari za Wito wa awamu ya saa 3 usiku. Jina langu ni Jacob Mwendo. Miongoni mwa taarifa tulizokuandalia ni pamoja na hatua ya Rais Kenyatta kwenye uungaji mkono wa kampeni za urais Agosti 9, kusambaratika kwa mkutano wa waume almaarufu Men Conference, na baadaye habari za kimataifa na Don Bosco Kagiha Kimata. Tuanze na taarifa kwenye ulingo wa siasa ambapo Rais Uhuru Kenyatta amehimiza Wakenya kuwapa wagombeaji urais haki yao ili kufanikisha uchaguzi wa Agosti 9 mwaka huu. Kauli hii ya Kenyatta ni baada ya kujiunga rasmi na Azimio la Umoja, huku akiwarai wenyeji wa kaskazini mashariki mwa Kenya kujituma ili wamweke kinara wa ODM Raila Odinga uongozini. Caxton Musyoka na taarifa zaidi.
Huku zikisalia siku 175 kabla ya uchaguzi mkuu, Rais Uhuru Kenyatta amekabiliwa na kibarua kigumu kuliunganisha eneo la kaskazini mashariki ili kumsaidia kiongozi wa ODM Bwana Raila Odinga kupata kura zaidi ya 800,000 miongoni mwa wenyeji katika uchaguzi mkuu wa Agosti mwaka huu. Hii ni baada ya rais kueleza kutoridhishwa na mfumo wa makubaliano kuhusu viongozi watakaochaguliwa katika eneo hilo. Tayari Rais Kenyatta ametangaza kuwa atamuunga mkono Bwana Raila Amolo Odinga ili kuwa mrithi wake. Wazee kutoka jamii nyingi za kuhamahama tayari wamekutana na kukubaliana kuhusu viongozi watakaochaguliwa kwa nafasi mbalimbali za kisiasa. Kwa siku 4 zilizopita, Rais Kenyatta amekutana na wajumbe kutoka kaunti za Marsabit, Tana River, Mandera na Isiolo. Kwenye vikao hivyo, rais amekuwa akisisitiza kuhusu haja ya viongozi wote kupewa nafasi sawa kwa nyadhifa wanaolenga kuwania. Alipokutana na viongozi wa kaunti ya Marsabit wakiongozwa na waziri wa fedha Ukur Yatani, mbunge Chachu Nyaganya, rais alieleza wazi kuwa lazima jamii zote zipewe nafasi za uwakilishaji katika kaunti na ngazi za kitaifa. Kwenye hotuba yake iliyokuwa inaonekana kukosoa mfumo huo, rais alikuwa na haya ya kusema, huku nikinukuu: "Hata ikiwa utamchagua Mrendile, Mgabra, Mborana au Msekuya ama mtu yeyote kutoka jamii nyingine, lazima pawe na uwakilishaji katika pande zote." Duru zinasema kuwa kauli ya rais ilitokana na malalamishi kutoka kwa baadhi ya viongozi kutoka eneo hilo kwamba baadhi ya jamii zimekuwa zikitengwa katika masuala ya uongozi. Nikiripotia kilele cha habari za Wito FM kutoka maeneo ya Chuda, kaunti ya Mombasa, niite Caxton Musyoka.
Tukiachana na hayo, tuangazie hatua ya kusitishwa kwa mkutano wa wanaume almaarufu Men Conference humu nchini. Hafla hii huandaliwa kila tarehe 14 mwezi Februari ili kwenda sambamba na sherehe za Valentines, lakini baada ya kuugua kwa aliyekuwa mshikilizi na mwenyekiti wa sherehe hizo Jackson Kibor, zikasitishwa rasmi. Agustin Neto na makala maalum.
Men's Conference ni mkutano wa wanaume ulioandaliwa na shirika la wanaume wachoyo humu nchini ili kuwafunza wanaume jinsi ya kurekebisha kauli zao. Huu ni mkutano uliopewa wadhifa na wanaume hao zaidi ya sherehe za wapendanao inayoandaliwa tarehe 14 mwezi wa Februari kila mwaka. Hiyo ni kauli yao washirika wakuu wa mkutano wa jinsia ya kiume inayokinzana na sherehe ya wapendanao wakionyesha kauli yao ya kugairi mkutano huo. Wakiongozwa na KJ Ngaria, jinsia ya uume ilihimizwa kueneza upendo kwa wapendanao, sherehe zinazoenezwa kote duniani na kuwahimiza kukataa kushiriki kwenye vita vya dhuluma za kijinsia. Sherehe za mkutano huo zilisitishwa kutokana na kuugua kwa mwenyekiti wao Jackson Kibor, jambo lililowalazimu wakubwa hao kumtembelea kwenye boma lake Kabenes, kaunti ya Uasin Gishu. Vilevile katika mkutano huo ulioandaliwa kabla ya siku ya wapendanao kwenye boma ya mwenyekiti wa mkutano wa Waliweza kueleza umuhimu wa aina ya maua, kauli yao ikiwa ni maua nyekundu kwa wale wanaochumbiana, nyeupe kwa wanaopitia changamoto ndoani na maua yenye mchanganyiko wa rangi ya nyeupe na nyekundu kwa wale ambao wamepitia changamoto ndoani na kuvumiliana. Nikiripotia kilele cha habari za Wito, mimi ni Augustine Neto.
Kwa sasa tupate kitone cha wito na Doreen Kemunto.
Inaaminika kuwa Februari ndiyo mwezi wa mapenzi, wapenzi, wachumba na wanandoa ulimwenguni kote wakionyeshana mapenzi yaliyokolea na wale single kama huyu mwandishi wakiona kinyongo. Lakini huenda mwezi huu si wa mapenzi katika pembe zote za dunia iwapo picha zinazosambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii zina uzito wa kutiliwa maanani. Mwanamume mmoja alipigwa na butwaa baada ya mpenzi wake kukataa ombi lake la kumvisha pete ya uchumba wakiwa katika ibada ya Jumapili kanisani. Mitandao inaarifiwa kuwa jamaa huyo alikuwa amepanga njama na pasta wa kanisa wanaloshiriki kumuita mbele ya waumini pamoja na mpenzi wake ili achomoe pete ya uchumba na kukivisha kipenzi chake kama ishara ya harusi kujongea. Hata hivyo kizaazaa kilishuhudiwa wakati mwanamume huyo alipotoa pete na kutia sakafuni goti moja tayari kumvisha mchumba wake. Mwanadada huyo alikataa pete hiyo mbele ya ukumbi na kuwaacha waumini vinywa wazi. Ilivyo basi ada ya wapenzi karne hii, wawili hao walikuwa wamevalia nguo zinazofanana aina ya vitenge kama muhuri kuashiria hapa mambo ni nipe nikupe penzi kolea. Pasta wa kanisa hilo alionekana akimwomba mwanadada huyo kuitikia pete ya mwenzake, lakini kichuna alidinda. Na kukataliwa kulimshangaza mwanaume huyo aliyegutuka kutoka gotini na kuketi kitako mbele ya kanisa, uso wake ukiwa umegubikwa na mshangao, soni, haya na kutoamini pamoja na hisia za kusalitiwa. Licha ya yaliyotokea jana siku ya wapendanao, nawapa moyo tena mpendane na kuaminiana katika mahusiano yenu. Nikiripotia kilele cha habari za Wito kaunti ya Naivasha, langu jina ni Doreen Kemunto.
Kwenye habari za kimataifa ni kwamba taifa la Marekani limewaacha wanadamu vinywa wazi baada ya kuvumbua ndege inayopaa bila rubani. Kulingana na ripoti ya kikosi cha wanapolisi cha DARPA ni kwamba ndege hii kwa jina Black Hawk ilipaa kwa muda wa dakika 30 na baadaye ikatua kwenye uga mkuu maeneo ya Marekani. Don Bosco Kimata Kagiha na taarifa zaidi.
Miaka nenda miaka rudi tangu jadi, Marekani wameendelea na uvumbuzi wa vitu aina ainati. Si manowari, si silaha za kinyuklia, si ndege na vitu vinginevyo. Uvumbuzi wao bado umeendelea, hasa katika hiki kizazi cha teknohama. Wameweza kuunda helikopta wanayojivunia kweli kweli. Helikopta imebandikwa jina Mwewe Mweusi, kwa Kiingereza ni Black Hawk, ilitua jana angani. Mwewe Mweusi ilitua angani bila rubani yeyote ule katika Fort Campbell, Kentucky. Muda wa dakika 30 tu ndiyo Black Hawk ilikuwa angani katika awamu ya kwanza majaribio ya kuonyesha umahiri wake. Kampuni kwa jina la Lockheed Martin yenye teknolojia ya Matrix iliwezesha uundaji wa Black Hawk aina ya UH-60A. Teknolojia hii ilitumika katika unganishi programu na vifaa, yani software na hardware system, ili kuvumbua helikopta hiyo. Haya yote ni baadhi ya mikakati ya Defense Advanced Research Projects Agency DARPA iliyowekwa ili kuthabitisha shughuli zao za usalama. Jambo hili ni la kupigiwa debe hasa na walinda usalama wa Marekani. Kazi yao ya usalama kwa sasa itafanyika kwa urahisi wakitumia teknohama ya hali ya juu. Heko kwa Marekani, heko tena na tena. Ni mimi Don Bosco Kagia Kimata nikiripotia kilele cha habari za Wito.
Kwa sasa sina budi kuhitimisha kilele cha habari za Wito wa saa 3 usiku. Vilevile utapata habari za kispoti kwenye Darubini ya Spoti na AJ Mwanaspoti. Habari hizi utazipokea kwenye mtandao wa YouTube kama Wito Media Group na wavuti ni www.witomedia.co.ke. Kwa heri kwa sasa. Jina langu ni Jacob Mwendo. Alamsiki.
Ni kilele cha habari za Wito.